Nizungumze kuhusu hii miswada iliyopelekwa bungeni, specifically mswada wa uchaguzi wa ubunge, urais, ubunge na madiwani. Jinsi ambavyo nimeweza, sija follow up 100%, lakini nime follow up kwa baadhi ya wabunge, na hasa nizungumze kuhusu wabunge wanawake. Kwa kweli wabunge wanawake hasa wa viti maalum is a total disappointment, na hii imeendelea kunishawishi, yani michango yao kwenye huu mswada wa uchaguzi wa rais, bunge na madiwani ambao ni mswada serious, umeendelea kunishawishi kwamba viti maalum viondolewe kwa sababu havina tija kwa wanawake. Viti maalum ilikuwa ni affirmative action ambayo ililetwa ili kusaidia wanawake kujijengea uwezo au kujengewa uwezo ili wapate nafasi katika vyombo vya maamuzi, decision making bodies, being kwenye boards, being kwenye halmashauri kwa maana ya madiwani, being kwenye bunge pamoja na maeneo mengine ambayo tunaona ni muhimu wanawake wakawa sehemu ya maamuzi kwa sababu ni watu muhimu katika maendeleo ya nchi au jamii. Lakini ukiangalia wanawake ambao wamechangia, mi nitatoa mifano miwili kwa watu ambao nilikuwa nawaona ni watu wenye akili timamu. Mfano mchango wa Mama Anna Kilango Malecela anazungumzia swala la yeye kuunguzwa na pasi na mume wake wakati wa kampeni. That is a marital issues, eh? Sasa hiyo ni marital, hiyo ni marital issues.
Kabisa kabisa.
Mimi nilitegemea mbunge kama yeye ambaye amegombea, mwanamke amegombea jimbo, aligombea viti maalum akateuliwa na rais, anajua hustles ambazo wanawake wanapata. Siongelei kwa maana ya yeye kwa sababu ni chama tawala, lakini anajua hata kama yeye ni chama tawala, lakini anajua hustles wanawake wanapata, eh? Kuongelea issues ya tume huru ya uchaguzi, tume ambayo itaweka fair ground kwa watu wote kugombea na kupata na kutangazwa, eh? Aelezee jinsi ambavyo wanawake wanapata shida kutangazwa, inabidi wapambane na polisi, wapambane na dola, wapambane na tisi na wanajeshi waweze kutangazwa. Yeye anaongelea habari ya kupigwa pasi, sio kuwekwa pasi kwenye mgongo na mme wake. That's a marital issues, sio election issue. Sawa, ilifanyika wakati wa uchaguzi, lakini hai resonate. Azungumzie jinsi ambavyo wanawake wanapigwa mabomu, jinsi ambavyo wanawake wengi wanaenguliwa na tume ya uchaguzi. Those are the issues ambazo nitegemea wabunge wanawake wazungumze kwamba kuwe na fair ground, kuwe na fair ground kwa wagombea wote wa jinsia zote. Sasa kwa sababu wao dola inawa favor wakaamua kufanya wanaita nini, kufanya spinning. Actually hiyo ni mkakati kabisa, kwa sababu ukiangalia wabunge wa CCM walivyochangia akiwemo Jacqueline Msogozi walikuwa wanafanya spinning kwa badala ya kudiscuss issues wameamua kudiscuss mambo ya ukatili wa kijinsia. Mimi ninachoamini, kukiwa na sheria nzuri za uchaguzi, kukiwa na tume huru ya uchaguzi, wanawake hawatakuwa abused wakati wa uchaguzi na polisi au vyombo vya dola. Wanawake hawatapigwa mabomu, wanawake hawatapata matatizo au changamoto ambazo zitawafanya wao wasitangazwe. Yaani, kwa nini mimi ni fight? Kwa nini mimi nipambane nitangazwe? You see? Lakini mtu kama mwingine yule mama wa Iringa anasema yeye aliambiwa kwamba hajaolewa, eh? Kwamba watu walikuwa wanasema yeye hajaolewa, kwa hiyo akasema mtu ambaye ni mwanamume aje anioe. Mimi hiyo propaganda as a person nadili nayo, mi nataka mfumo, yaani kwamba hiyo ni issue ya mfumo, yaani kwamba mimi mtu akiniambia sijaolewa nitashindwa kumjibu, is that an issue? Yaani kwamba mimi itanifanya mimi nishindwe ubunge? That's not an issue.
Wameshindwa wabunge wa viti maalum na wengine wabunge wa majimbo wanawake kusimamia ajenda za wanawake ambazo zitawapa fursa sawa wanawake kwenye chaguzi. Na kweli yani nimekuwa so disappointed na naona hili jambo lilikuwa kimkakati, kwa sababu ukiangalia wanawake wote wa Chama cha Mapinduzi wa viti maalum waliochangia wamechangia katika huo mlengo wa ukatili wa kijinsia. Je, that's the only issue? Yani ndio issue ya kiuchaguzi ambayo tunapambania? What about mawakala? Mimi 50% ya mawakala wangu waliingia kuanzia saa 4, saa 6 na kuendelea. Mimi siku ya kwanza naenda kuchukua fomu napigwa mabomu na polisi and it's there. Mimi nimepigwa, nimedhalilishwa, nimevuliwa nguo na polisi. Iko everywhere kwenye Human Rights Watch, kwenye waangalizi wote wameandika, iko YouTube, it's there. Mpaka nani anaitwa huyu aliyekuwa IGP akaja Mara specifically kwa sababu ya ishu yangu, nilipigwa na polisi, nilivuliwa nguo, eh? Siwezi kutembea, nabebwa napelekwa kwa IGP kunisikiliza. Those are the issues. Hivi wao wanasema wamenyanyaswa. Mimi naomba niseme, na hii ni ukweli, hakuna mwanamke aliyegombea jimbo aliyenyanyaswa to the extent ya manyanyaso niliyopata mimi. Hayupo, kama yupo asimame. Haya ni mambo ambayo walipaswa wayazungumze, na sio mambo sio ya kusema hujaolewa, sijui umejichubua, si unavaa nguo fupi, sijui mambo gani. Petty petty issues ndio maana wanazipeleka kwenye nani, wanaacha kudiscuss mambo ya wakurugenzi kusimamia uchaguzi, polisi kuingilia chaguzi, serikali kutumia dola, wakurugenzi na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wanachaguliwa na rais. Hayo ndio mambo yalipaswa kuzungumzwa. Ukikata rufaa unakata kwa tume ambayo tume pia ni sehemu ya mchakato, ndio imekuteua, afu unakata kwa tume, eh? Huwezi kupinga au kuishtaki tume. Those were the issues. Issue ya independent candidate, kwa sababu wanawake wengi hawataki kuwa affiliated na chama. Issue ya wanawake ambao amini wafanyakazi wa serikali ambao wanashindwa kugombea kwa sababu sheria ya utumishi wa umma inawabana 2019. Yaani kwa kweli nimekuwa so disappointed, so disappointed kwamba watu badala ya kuaddress issues za msingi wana address petty petty issues, na actually mi nadhani this was deliberately. Kwa mimi nimesikitika sana. Alafu ishu ya kwamba tunawanyanyasa hao wabunge 19 wanaoitwa wabunge, kwa sababu sio wabunge actually, hawana chama, walipaswa kuwa nje ya bunge, lakini wanakumbatiwa na serikali. Hii imetokea baada ya sisi tarehe ilikuwa Jumatatu au Jumapili kutoa tamko kupitia press release kwamba spika awachukulie hatua. Kwa hiyo akaamua kufanya spinning. Mimi nachotaka kuambia ni kwamba hawa wanawake 19 hawana chama, hawana chama, na mahakama imesema kwamba kamati kuu ilikuwa right. Kwa hiyo uamuzi wa kamati kuu wa chama chetu ya kuwaondoa wao, kuwaondolea wanachama ina stand. Kwa hiyo wao bado sio wanachama, pamoja na kwamba mahakama ilisema baraza kuu lilikuwa lina shida, lakini bado maamuzi ya kamati kuu yako pale pale. Kwa hiyo inapaswa spika wa bunge wachukulie hatua. Kwa anachokifanya spika ni kuendelea kukanyaga katiba na kuvunja katiba, na kwa sababu they think they are untouchable, they are indispensable. Sasa mimi nimefurahi sana kwamba leo katibu mkuu baada ya kamati kuu kukaa wameazimia kati ya maeneo au mikoa ambayo maandamano yanakuja Mbeya, na mimi niko Mbeya, niko Nyasa, kanda ya Nyasa ina mikoa mitano: Iringa, Njombe, Mbeya, Rukwa pamoja na Songwe, na makao makuu ya chama chetu kanda ya Nyasa ni Mbeya. Sasa sisi tuko tayari. Nimefanya kazi huku siku 116 na bado sijamaliza, naendelea. Mimi nataka ni tuionyeshe dunia, nataka tumuonyeshe Spika Tulia Ackson kwamba watu wa Mbeya hawafurahii miswada ambayo imepelekwa bungeni ambayo haiwapi haki ya uchaguzi, haiwapi uchaguzi wa haki wa Tanzania. And we are ready. Tumeshaanza maandalizi kuanzia leo. Katibu mkuu amefanya press saa 5, saa 8 tumefanya kikao. Tutawaonyesha kwamba hatuko happy and we are not ready kwenda kwenye election ambayo sio ya haki. Na mimi kwangu itakuwa ni testi kubwa sana ya kujua kama je, nimekijenga chama Mbeya, nimekijenga chama kanda ya Nyasa au la. Kwa mimi nawaambia subirini, Tutawaonyesha tarehe 20 mwezi wa 2 2024. Asante shangazi.